Ndugu mtazamaji, ni mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha kutoka jimbo la Bukoba. Tuko katika kipindi cha Kwaresma. Kwaresma tunafanya safari ya kiroho kuelekea Pasaka. Ni kipindi cha kufunga, kusali na kufanya matendo ya huruma. Mama akiwa na dawa chungu, kabla ya kumpatia mtoto anakunywa kidogo, na mtoto anaona mama anakunywa na yeye anakunywa. Bwana wetu Yesu Kristo alifunga siku 40, akatupatia mfano wa sisi kufunga. Tunapofunga tunajitesa, tunafunga na kusali. Na katika hili tunapofunga, milango ya fahamu ifunge. Tunapofunga na ulimi ufunge. Kuna maneno tunayoyasema ambayo sio mazuri, ni vizuri ulimi ukafunga. Ndio maana ukiona maneno kwenye kanga za wakina mama yanakuonesha watu ulimi haufungi. Maneno kama "mtamaliza visigino kwa safari za umbea", maneno ya kwenu moyoni ya wengine sebuleni, inaonyesha kwamba ulimi unaitakiwa kufunga. Lakini na macho yafunge. Kuna vitu ambavyo labda utatazama kwenye mitandao ambayo sio vizuri. Kipindi hiki macho yafunge. Licha ya kutesa tumbo, hata miguu ifunge. Tunaweza tukawa tunaelekea sehemu nyingine na miguu yenyewe ifunge, ili tuweze kufuka na Yesu. Masikio yafunge. Kuna vitu vingine ambavyo tunasikia ambavyo si vizuri, vinatukwaza ama tunawakwaza wengine, na masikio yafunge. Milango ya fahamu ifunge, na tudumu katika kusali. Ni kipindi cha kusali mpaka usali. Kuna wengine wanasali, wengine wanasema sala. Kusali mpaka kusali ni kushiriki majibu ya sala, na hii ni kufanya kitu fulani. Mtoto anapoomba ashinde mtihani, basi asome na yeye afanye kitu fulani. Kuna mtoto mmoja ambaye alikuwa anasali sala za usiku, akasema, "Mungu naomba ifanye Chalinze iwe mji mkuu wa Tanzania." Mama akauliza, "Kwa nini unasali namna hivyo?" Akasema, "Kwenye mtihani wa jiografia wametuuliza tutaje mji mkuu wa Tanzania, ikataja Chalinze." Alikuwa hajasoma. Mungu aweza kafanya miujiza ya namna hiyo. Ukitaka kushinda mtihani soma, ndio kushiriki majibu ya sala. Unachokiomba nayo kifanyie kazi. Ni kipindi cha ukarimu, ni kipindi cha kutoa. Mungu ametupatia mikono miwili, mmoja wa kupokea, mwingine wa kutoa. Tunapoona katika maisha vitu vingine vinatufundisha kutoa. Mto aunywi maji yake, mwembe auli maembe yake, mpapai auli mapapai yake, ni kwa ajili ya wengine. Lakini ni kipindi cha kufanya toba. Tumetenda dhambi. Asiye na dhambi, anayesema sina dhambi anajidanganya. Ni kipindi cha kufanya toba. Unapoenda ukaungama dhambi yako, ukaondolewa dhambi, lakini madhara ya dhambi yanabaki. Ndio maana ukiondoa msumari kwenye meza, panabaki na shimo. Inabidi kuiweka vizuri hiyo meza. Ndio kipindi hiki cha Kwaresma tunajitesa kutokana hata na athari za dhambi zetu ambazo tulizitenda. Mtu kwa mfano anayemsingizia mwingine, hata anapotubu na kuungama, lakini wengine waliosikia bado wanaendeleza huo uvumi na umbea, bado athari za dhambi bado zipo. Ndo lazima tujitese kwa sababu ya matokeo ya dhambi. Ndugu msikilizaji, nakutakia Kwaresma njema na mafungo mema, ufuke pamoja na Yesu na usikate tamaa. Kama alivyosema Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili, sisi Wakristo ni watu wa Pasaka na wimbo wetu ni Haleluya, tusikate tamaa. Asanteni sana.